Leo mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao waliingia katika mpango yetu ya serikali 2018, wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambaye ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi, waombe msamaha kwanza, kwa sababu ile walituambia ni priority ya kubadilisha katiba ndio ipatikane mamlaka na ipatikane vyeo, ndio imeleta sisi mahali hapa tulipo sasa, kwamba madeni inarundika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaika, uchumi imeenda chini kwa sababu ya utapeli wao, kwamba walikuja wakabadilisha agenda ya serikali na wakabadilisha priorities ambazo tulikuwa nazo. They need to apologize to the people of Kenya before they tell us anything else they want. Na badala ya kuomba msamaha, sasa wanatupigia debe ati oh, tunapanga hapa kuungana, tunapanga pale kuungana, tunapanga pale kuungana. Unganeni, lakini sisi na hawa mahasla tunawangojea. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Pale mbeleni niliwaambia hawa viongozi wenzangu, hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi kila wakati. Kiongozi fulani atapata nini? Kiongozi fulani atapata nini? Kiongozi fulani atapata cheo gani? Kiongozi fulani atakuwa na mamlaka gani? Haiwezekani kuwa Kenya ni ya viongozi peke yao. Kenya hii kuna viongozi ambao ni wachache, lakini vile vile tuko na wananchi wengi mamilioni. Ni lini mambo ya huyu mtu mdogo, mwananchi mdogo, mambo yake itazungumziwa tarehe gani? Siku gani? Mwaka gani? Mambo ya huyu mtu mdogo itazungumziwa? Ni mnanielewa? Na ndio tukasema tutabadilisha hii mjadala katika Kenya. Na hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tunasema lazima tubadilishe hii mjadala ili badala ya kuongelea mambo ya viongozi pia tuongee mambo ya wananchi. Walikuwa wanafikiria ni mchezo wakati niliwaeleza serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hawa, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya, kwa sababu saa hizi wanahangaika huko kwa maboardroom wakitafuta sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali. Sasa mimi nataka niwaambie vizuri ndio tuelewane vile tutaunda hii serikali. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na hii timu yetu pia tunajipanga na Elizabeth huyu na Kitise hapa na hawa mahasla wa bodaboda na wale wengine wa kuuza mboga, na sisi pia tunajipanga, sio kugawana mamlaka, sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa?